Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu Waislamu, tukiwa na halaka zetu hizi za kusherehesha baadhi ya ahadith zenye mafungamano na mwezi wa Ramadhani na kutoa baadhi ya fawaid kwenye hadithi hizo, leo hii biidhnillah tabaraka wa taala tutachukua hadithi mbili ambazo kwamba zote ni za Abu Huraira na zote ziko kwenye Bukhari na Muslim. Hadithi ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kufunga Ramadhani kwa hali hii ni ya iman na kutarajia ujira wake kutoka kwa Allah, huyo atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Na hadithi ya pili asema Mtume alayhi salatu wassalam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayesimama kisimamo cha Ramadhan, sala ya usiku ile ambayo kwamba tumeona kwenye halaka iliyotangulia kwa qiyam Ramadhan ni sala ya tarawih. Atakayesali sala ya tarawih Ramadhani, basi akiswali kwa hali kama hii ya kuamini na kutarajia ujira wake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Na hadithi hizi mbili zinatueleza na zinatubainishia ni saumu gani yenye kufuta madhambi yaliyotangulia, ni funga aina gani mtu akiifunga atafutiwa madhambi yaliyotangulia. Kwenye hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza haya kwenye hizi hadithi. Naam, hadithi hizi mbili maashara almuslimin zinatupatia yani maelezo ya kuwa ni Ramadhani ipi au saumu ya aina gani ambayo kwamba hufuta madhambi yaliyotangulia. Naam, kwanza kabisa tuangalie hapa Mtume alayhi salatu wassalam asema imanan. Imanan maana yake al-i'tiqadu bi faridhati saumihi, ni kuwa yeye iwafunga akiitakidi ufaradhi wa saumu ya Ramadhani, na kama ni qiyam cha Ramadhani kama kwenye hadithi ya pili, basi ni anaitakidi usunna wa saum, qiyam na sala ile ya tarawih. Naam, wa tasdiqan bi thawabi llahi, na kusadikisha thawabu za Allah alizoahidi kwenye hayo, wa annahu haq, na kuwa hayo yote ni haki. Hiyo ndio maana ya imanan. Na hapa tunapata tanbih kwa wale wenye kusema kwa kuwa tarawih si sunna au kutilia watu shaka kwenye jambo la tarawih, kuswali tarawih au jamaa ya tarawih. Hawa hapa kuna tahadhari inawafikia, ni kuwa atakayefanya hayo na kusema kwa kuwa hii tarawih ni bid'a, bila shaka huyu lam ya'taqid sunniyataha, hakuitakidi usunna wa sala ya tarawih, na anaweza toka kwenye thawabu hizi za kufuta madhambi yaliyotangulia. Naam. Jambo la pili, Mtume sallam asema man sama ramadhana imanan wahtisaban, na kule man qama ramadhana imanan wahtisaban. Ihtisaban maana yake ni kuwa an yasumahu ala maana arraghbati fi thawabillah, aifunge kwa kutaka thawabu, yani kwa maana kwa yeye anatafuta thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala, na pia aifunge wa huwa tayyibatan nafs bidhalik, hali kuwa nafsi yake ni yani inafurahia hilo, ghaira mustaqillin ghaira mustakthirin ghaira mustathqilin lisiyami, pasina kuwa kuonea uzito saumu yake ya ile Ramadhani, wala mustatilin liayami, wala asione kwa kuwa siku zake zimekuwa ndefu atamani ziishe. Pia ihtisaban ya kusanya maana an yurida wajha Allah ta'ala, akusudie uso wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada ile. La yaksidu ru'yata an-nasi lahu, asikusudie kuwa watu wamuone kwa yeye ufunga au usali usiku Ramadhani, wala ghairiha mimma yukhalifu al-ikhlas, wala mengineyo miongoni mwa mambo yenye kwenda kinyume na ikhlas. Naam. Jambo la tatu ambalo kwamba hayo mambo mawili ambayo kwamba mfanya mtu awe ni mwenye kupata jambo hili la kufutua madhambi yaliyotangulia. La tatu ni kuwa ajikinge na ajiweke mbali na vizuizi vyote vya kuzuilia madhambi yasisamehewe, kama vile ushirikina humzuilia mtu, kwa sababu mshirikina hakubaliwi chochote kutoka kwake. Kama vile ashahna, ugomvi. Ugomvi pia ni katika vizuizi vya mtu kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja kwenye ahadith Mtume sallam asema fayaghfiru li jami'i khalqihi illa limushrikin Wa mushahin, Allah wasamehe waja wake wote isipokuwa mshirikina na mwenye ugomvi. Hapa kutuonyesha ushirikina na ugomvi unazuilia msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, vile vile katika vizuizi vya kupata maghfira ni mtu kuacha sala, kwa sababu tariku sala hata somo yake haikubaliwi, na ambaye kwamba somo yake haikubaliwa bila shaka hapati fadhila ya somo ya kusamehewa madhambi yaliyotangulia. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ni wenye kusamehewa madhambi yetu yote yaliyotangulia baada ya kutoka kwa Ramadhan. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.